Kwa sababu kichwa chako na moyo wako umejaa matusi.
Nĩ kwĩthĩwa kĩlĩko kyaku na ngoo yaku kyusũĩte kuma
Na hii ni kupitia kwa mahali unaposhinda,
na ũũ nĩ kumana na kĩtindo kĩla ũtindaa
kwa sababu wale unaokaa na wao wanatukanana, wewe utajipata kwamba umeanza kutukanana kama wao.
nũndũ ala mwĩkalanasya nĩmaumana. We wĩthĩa nĩwambĩĩe kumanwa tamo.
Kuna wale wanaoongea mambo ya aibu, maneno ya usherati yanaanza kukutaa katika akili yako,
Ve angĩ maneenaa maũndũ methoni, ndeto sya ũlaalai ikyambĩlĩlyo kusũa kĩlĩkonĩ kyaku
na siku moja utajipata hata wewe unaongea.
na mũthenya ũmwe ũtĩyĩthĩa onaku ũineena.
Hii ni kwa sababu ulianza na kushinda na watu wasiomjua Mungu.
Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa nĩtwambĩĩe ũtinda na andũ matamwĩsĩ Ngai.
Ulianza kukaa na watu ambao hawazingatii neno.
Wambĩĩe kwĩkalany'a na andũ matasiasya ndeto ya Ngai.
Hapa Paulo anasema msidanganyike.
Vaulo easya atĩĩ, tũikakengeke
Kikao kisichofaa
kana kĩtindo kĩthũku
kinaweza kubadilisha mtu.
nĩkĩtonya kũalyũla mũndũ.
Utabadilika.
Nũkũalyũka.
Unajua kuna wengine wanasema
Nĩwĩsĩ ve angĩ masya atĩĩ,
mimi siwezi kubadilika,
nye nditonya kũalyũla.
lakini neno la Mungu, neno lililo la kweli, linasema ya kwamba unapokaa na watu wasiomjua Mungu utajipata kwamba umebadilika.
Ĩndĩ ndeto ya Ngai, ndeto ĩla ne yaku, yĩasya atĩĩ, yĩla wekala na andũ matamwĩsĩ Ngai, ũkethĩa nĩwalyũkile.
Hata wamama wale wameolewa hivi majuzi, wale ambao si wazee sana, wakati mwingine unaweza shinda na mtu ambaye anadharau mume wake,
Ona mwaitũ ala manatwaiwe mĩtũkĩ, ala mate akũũ mũno, mavinda angĩ nũtonya ũtindany'a na mũndũ ũvũthĩtye mũsee wake na nthĩnĩ wa kũneena
alafu ukiongea anakuambia mimi siwezi kusumbuliwa na mtu, mimi naweza kumwacha hapo, hata naweza kumwachia hao watoto asumbuane na wao, tuone atawafanyia nini.
aikwĩa nye ndiwa ũnĩthĩna nye no ũmũtianĩsye, ona no ũmũtianĩsya na syana ndĩathĩnany'e nasyo twone ũndũ ũnĩũsyĩka.
Yaani ulikuwa unamtii mume wako, lakini umeanza kufundishwa kutokutii kwa sababu ya tabia.
Nũnew'aa mũsee waku ĩndĩ ũtambĩĩe ũmanyĩw'a kũlea nũndũ wa mwĩkalo.
Hebu nikwambie rafiki yangu, tukubaliane na neno hili kwamba tabia mbaya zinafanya mtu abadilike anaposhinda katikati ya watu waovu.
Eka nĩũtavye mũnyanyawa, twĩtĩkĩlane na ndeto kana kĩtindo kĩthũku nĩ kĩvĩndũaa mũndũ. Yĩla wekala katĩkatĩ wa andũ athũku, yĩla twalea ndeto ya Ngai,
Tunapokataa neno la Mungu, tunajipata katika hali ya shida, kwa sababu utakuta kwamba umeambukizwa yale mambo uliyokuwa unayakataa.
twĩyĩthĩaa nthĩnĩ wa thĩna nũndũ ũkethĩa kana nũlikilwe maũndũnĩ ala ũnamalea.
Nataka kusema hivi,
Nĩenda kwasya ta ũũ,
rafiki
mũnyanya
asiyefaa
ũtaĩlĩte
anaweza akakuondoa
nũtonya ũkũveta
kwa njia ya kukaa na yeye,
kwa nzĩa ya kwĩkalany'a nake,
kuondoa katika ile njia inayofaa.
akaũveta nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte.
Rafiki anafanya mambo mawili.
Mũnyanya ekaa maũndũ elĩ.
Rafiki anakuwa, kuna mambo mawili yanafanyika kwa rafiki.
Ve maũndũ elĩ mekĩkaa nthĩnĩ wa ũnyanya.
Nataka nirudie neno hili sawa sawa.
Nĩenda ũtũngĩlĩla ndeto ĩno nesa.
Kuna mambo mawili yanaweza tendeka katikati ya urafiki, aidha iwe ni nzuri ama iwe ni mbaya.
Ve maũndũ elĩ matonya kwĩkĩka nthĩnĩ wa ũnyanya, wĩthĩwe nĩ mũseo kana nĩ mũthũku.
Mambo mawili yanaweza kutendeka katika urafiki,
Maũndũ elĩ nĩmatonya kwĩkĩka nthĩnĩ wa ũnyanya,
mbaya ama nzuri.
ũseo kana ũthũku.
Katika Methali
Nthĩnĩ wa ĩvuku ya Nthimo,
13,
kĩlungu nĩ kya 13,
twende Methali 13 mstari wa 20.
Nthimo 13 mũthĩanĩ wa 20,
Ukifika hapo utatusomea.
13 mũthĩa wa 20.
Ndeto ya Ngai yasya ta ũũ: Endaa na andũ oĩ ũkeethĩwa mũĩ, ĩndĩ ũla ũtindanasya na ndia akathĩna.
Hapo ni mambo mangapi?
Na ngũi.
Mawili.
Vau nĩ maũndũ elĩ.
Nenda na mwenye hekima.
Endaa na mũndũ mũĩ
Utafanya nini?
naku ũkeethĩwa mũĩ.
Nenda na mwenye hekima,
Endaa na mũndũ mũĩ
nawe utakuwa mwenye hekima,
naku ũkeethĩwa wĩ mũĩ.
kwa sababu ya kukaa ama kushinda na mtu mwenye hekima.
Nũndũ wa kwĩkalany'a na mũndũ mũĩ
Atakuambukiza
akakũkwatya
kuwa mwenye hekima, kwa sababu wewe yeye ni mwenye hekima.
kwĩthĩwa wĩ mũndũ mũĩ, nũndũ we nĩ mũndũ mũĩ.
Lakini hapo chini imesema nini?
Ĩndĩ vau ĩtheo maandĩko maasya ta ũũ, vau ĩtheo maandĩko maasya ta ũũ, ĩndĩ ũla ũtindanasya na ndia akathĩna.
Hebu soma hapo. Anayeshinda na mpumbavu
Ũla ũtindanasya na ndia,
ama anayeshinda na mjinga
ũla ũtindanasya na ndia
atataabika,
akathĩna,
atakuwa na shida.
akeethĩwa na thĩna.
Si kuna watu wameshauriwa.
Ve ti andũ mataĩtwe.
Jana nilikuwa naangalia kijana mwingine
Iyo nĩnaindĩsisya mwana konge o nthĩnĩ wa msimo
hapa katika mtandao, alisema alipomaliza kidato cha 8
anaisye yĩla waminie a kĩlasi kya nana
hakupata karo ya kuendelea.
ndakwata mpisi wa kuendeea na mbere,
Alafu akaona kwa sababu nina shida
na ĩndĩ oona nũndũ ena thĩna
na wazazi wangu hawana pesa,
na asyai makwa matina mbesa,
naweza kuanza kutafuta pesa.
nĩndonya kwambĩlĩlya ũmantha mbesa.
Na akapata marafiki
Neethĩwa na anyanya
na wakamfundisha kupiga watu ngeta,
na mamũmanyĩsya kũkũna andũ ngeta,
na wakapiga watu ngeta.
na makwata andũ ngeta,
Na kuna jambo moja aliongea,
na ve ũndũ ũmwe mwĩthĩ ũneenie
alisema siku moja walimshika mzee
asya mũthenya ũmwe makwatie mũtumĩa
wakampiga ngeta
na mamũkwata nesa
mpaka akajikojolea
kũvikia eyumaya
na wakakimbia na kila kitu,
na mathi na kĩla kĩndũ,
na akaendelea nayo maisha.
na wethĩ ũsu nĩw'o thayũ wake.
Hii ilitokana na nini?
Ũũ waumaniwe na kyaũ?
Ilitokana na marafiki.
Waumaniwe na anyanya.
Unajua kuna watu wanaosema mimi nimeokoka na ninaweza shinda na mtu yoyote
Nĩwĩsĩ nĩ andũ masyanya nĩ mũtangĩĩe na no kwĩkalany'a na kĩla
na siwezi kubadilishwa na mtu.
nye ndi wa kũalyũlwa nĩ mũndũ.
Na kuambia hakuna mtu aliye mgumu kiasi ya kwamba hawezi kubadilishwa.
Nĩendopia vati mũndũ mwetu kũvikia kwĩthĩa atatonya ũvĩndũwa.
Unashinda na watu wasiojua Mungu,
Ethĩwa ũtindanasya na andũ matamwĩsĩ,
basi tu uko na katika company ambayo si nzuri,
vata nĩ wĩthĩwe nthĩnĩ wa kĩtindo kĩte kĩseo.
utajipata kwamba umeanza kutenda kama wao,
Ũkethĩa wambĩĩe kwĩka tao,
utajikuta kwamba umeanza kuongea kama wao,
ũkethĩa wambĩĩe kũneena tao,
kwa sababu hiyo company unayoshinda nayo,
nũndũ kĩtindo kyũtindanasya nakyo.
Biblia inasema wawili hawezi kwenda pamoja bila kukubaliana.
Maandĩko measya nĩ maikaendany'a vamwe matetikĩlana.
Unashinda na wale unaokubaliana na wao,
Wĩkalanasya na ala wĩtĩkĩlanĩte nao,
unakubaliana na wao katika matendo yao,
wĩtĩkĩlana nao mekonĩ moo,
ama wakubaliane na wewe katika matendo yako.
kana metĩkĩlana naku mekonĩ maku.
Ndio hapa nikasema mambo ni mawili.
Nĩsyo kĩtumi nasya maũndũ anyanya make masemba mathi
Basi hapo akashikwa na lori.
vau ĩndĩ akwataniwe nĩ
Lori lilikuwa limeibwa likiwa na mali ndani yake.
ĩloli yĩyakuye yĩna syĩndũ nthĩnĩ wayo,
Tena yeye hapo ametambua lori imeibiwa, kama limeibiwa.
ona we ndesĩ kana ĩloli nĩ
Sasa akapelekwa gerezani, wajamaa wakamweka.
na ĩndĩ atwawa kolokolo, aũme Kia na mamutianisye nekwa na obwa
Wakamwachia hiyo kesi, akafungwa. Hivyo tunavyoongea, hajamaliza kifungo chake, amemaliza miaka 10.
yutekune ndamina chovo chake numinite myaka
Alikuwa ni mtu wa kanisa, lakini kwa sababu ya urafiki na watu wasio wema, analia, anateseka, vile maandiko yalivyosema, anayeshinda na mpumbavu
naye mundu wa kanisa indi nondu wonana na andu mateasio nune kui aendele nonyama undu netoyasi ulotindanasya na mundu akaia kana
atalia ama atateseka, ataona shida, kwa sababu yale mambo utakayoipata ukiyafanya
akathina nundu maundu alokethithio kimeka
yatakuwa ni ya kutisha.
makethiwa mema kutele mundu methia ati
Jamaa aligundua kwamba lori lilikuwa limeibiwa akiwa mikononi mwa polisi.
kana eloli yiya yemukwate
Rafiki yangu, nataka nikwambie, umeokoka, unatakiwa kwenda kama mtu aliyeokoka.
munana waneno kwiyata wimutangi wiende koti ta mundu mutangi
Unatakiwa kushinda na watu waliokoka.
wiende koti na nanu watangie
Siku moja tukaenda na mkubwa mwingine,
muthenya umwe twathi na munene muna
nilikuwa na msengo, tukaenda pale Matiliko, tukiwa na huyo mkubwa tukamaliza kile ambacho tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunashughulikia polytechnic.
na ina muse na tathi na matiliko tina munene usu twai maunduni ma sukulu ya
Alafu tukasema tuende tupate kachakula mahali.
na twasya tende ibandu tukwate leu
Huyo mkubwa akatupeleka mahali.
na munene usu atutwaa
Ni kweli kulikuwa na chakula, lakini ilikuwa ilikuwa walevi walikuwa wanakunywa pale.
niguo vaiona leu indi wethiwa ve na mbandini
Sasa tulipopewa hicho chakula
indi tani nonengwa leu usu tambililia kuya
tukaanza kukula, lakini nikaangalia zile tabia ziko pale,
na nasisya mikalile laiva
kasikia moyo wangu umekadhibika.
nilwa ngoo yakwa yeva
Lakini alafu huyo mkubwa akatuangalia akasema tumalize hii chakula
na munene usu atusisya atwia titimine ile ntume ba
tutoke hapa, kwa maana nimeona mioyo yenu imechafuka.
nundu ngoo syenu niona syathuka
Haufai kufurahia mahali ambapo unaona mambo mabaya yanafanyika.
twaile ni kutania vandu kuona maundu mathuku makika
Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
maandiko measya tana ithini wa Mwĩai
Mambo yanayokufurahisha wacha yawe ni kwa ajili ya Bwana.
eundu ala meũkũtanĩthya methĩwe kwondũ wa Ngai
Basi ukishinda na mwenye hekima
watinda na mundu mui ukethiwa wi mui
utakuwa mwenye hekima. Ukishinda na mjinga utateseka, utakuja kulia.
watinda na ndia ukathina ukoka kuia
Rafiki wa kweli
munana wawo
anakukemea wakati wa haja.
nukukanasya ĩvinda ya vata
Rafiki wa kweli wakati wa haja atakukemea, atakwambia hii si nzuri, atakwambia hauendi sawasawa, atakwambia hii kitu tunachofanya si sawa.
munana wawo ĩvinda ya vata nukukanasya akakwia uti museo akakwia ndwendete nesa akakwia kiu kwika ti kiseo munana wawo nu akaukanya
Rafiki wa kweli atakukemea. Wakati mwingine hatutaki kukemewa,
mavindangi tutenda kukana
tunataka wale watu wanaotuambia tunaenda sawasawa.
twenda andu ala meutia twendee nesa
Hata wakati ukiwa na shida,
onena kwina thina
ukiwa katika hatari, wanatuambia mambo yako sawa.
onena twina mbanga maikwia maundu ni maseo
Huyo si rafiki wa kweli.
usu ti munana wawo munana wawo
Rafiki wa kweli atakukataza mambo mengine hata wakati unayoyatamani.
akauvata maundu mana onelo kumena
Atakwambia hapana, atakwambia hii si sawa.
akakwia aiye akakwia kiti kisio nikinasye ou
Kwa nini ninasema hivi? Wacha tuangalie katika Biblia.
Eka tusisye nthini wa ndeto
Methali 28,
Nthimo 28
28 Methali. Kifika hapo tusomee mstari wa 23.
Nthimo 28 muthea wa 23.
Maandĩko measya ta ũũ: ũla ũkanasya mũndũ ĩtina akona ũseo mwingĩ kwĩ ũla wendeeasya na ndeto sya ũkathĩĩo wa ũĩmĩ.
Hebu rudia tena.
Ũũ nĩw'o maandĩko mekwasya: ũla ũkanasya mũndũ ĩtina akona ũseo mwingĩ kwĩ ũla wendeeasya na ndeto sya ũkathĩĩo wa ũĩmĩ.
Anayekukemea
Ũla ũkanasya
mwishowe ataona mema
ĩtina akona ũseo
kuliko yule anayekusifu
kũte ũla kwendeeasya
kati kila wakati.
kĩla ĩvinda.
Kuna watu ambao kwa sababu anampenda mtu fulani
Ve andũ nũndũ wa kwenda mũndũ mũna
hawezi kukwambia kwamba hapa umekosa,
ndatonya kwĩa kana vaa nĩwavĩtya
kwa sababu anakupenda.
nũndũ nũkwendete.
Huo si upendo.
Ũsu ti wendo.
Rafiki anayekukanya
Mũnyanya ũla ũkũkanasya
mwishowe atapendwa na wengi,
ĩtina akendekana ĩngĩ,
mwishowe ataona yaliyo mema.
ĩtina akona ũseo.
Kubali rafiki anayekukemea.
Ĩtĩkĩla mũnyanya ũla ũkũkanasya.
Unajua hatutaki, wakati mwingine hatutaki kukemewa.
Nĩwĩsĩ mavinda angĩ tũtendaa kũkany'a.
Jamaa mwingine jana juzi alisema,
Mũndũ ũmwe ũngĩ anaisye
alikuwa anaongea na mwingine
ananeenanasya na ũngĩ
na akamuuliza, kwa nini umesema hivyo?
na amũkũlya nĩkĩ wasya ũu,
Akamwambia, tuachane milele na milele.
na amwĩa tũtaanĩsye tene na tene.
Akamwambia, nimekubali tuachane milele na milele.
Amwĩa nĩneetĩkĩla tũtaanĩsye tene na tene
Kama unakataa nisikwambie ukweli.
nũndũ wĩlea nĩ ũtavya ũw'o.
Kubali anayekukemea,
Ĩtĩkĩla ũla ũkũkanasya,
usimfanye kuwa adui yako.
ndũkamũtw'e kwĩthĩwe mũmaitha waku.
Huyo ndiye rafiki wa kweli,
Ũsu nĩwe mũnyanya waku
anayekuambia hii si nzuri.
ũla ũkwĩaa kĩĩ ti kĩseo.
Huyo ndiye rafiki anayefaa.
Ũsu nĩwe mũnyanya waĩlĩte.
Na Biblia inasema atapendwa, kwa lugha nyingine anasema atapendwa na wengi.
Kwa nzĩa ĩngĩ maandĩko measya akendeka na ũsu ũkũkanasya,
Huyo anayekukemea, huyo anayekuambia hii ni nzuri na hii si nzuri.
ũla ũkwĩaa kĩĩ nĩ kĩseo na kĩĩ ti kĩseo.
Jambo lingine ni hili: kaa mbali na aliye mjinga.
Nũndũ ũngĩ nĩ ũũ: ĩkala vaasa na ndia.
Unajua mjinga ni yule anayefanya mambo bila kuangalia.
Nĩwĩsĩ ndia nĩ ũla wĩkaa maũndũ atekũsisya.
Na unajua Biblia inasema mwanzo wa hekima ni kumjua Mungu.
Na maandĩko measya mwambĩlĩlyo wa ũmanyi nĩ
Kwa neno lingine, yule asiyemjua Mungu anahesabika kama mjinga,
kwa ndeto ĩngĩ ũla ũtesĩ Ngai atalawa ta ndia.
kwa sababu hakuna jambo lililo nzuri katika dunia hii isipokuwa kumjua Mungu.
Nũndũ vati ũndũ ũngĩ mũseo ĩũlũ wa nthĩ ĩno eka kũmanya Ngai.
Tafuta kila mahali,
Mantha kĩla vandũ,
hautaona jambo lingine lililo nzuri zaidi ya kumjua Mungu.
ndũkona ũndũ ũngĩ wĩ mbee wa mũseo mbee wa kũmũmanya Ngai.
Ndio sababu tunasema hivi,
Nĩkyo kĩtumi tĩkwasya ta ũũ:
kaa mbali na mtu mjinga,
ĩkala vaasa na ndia.
kaa mbali na mpumbavu. Wacha niongee lugha iliyo rahisi.
Ĩkala vaasa na mũndũ ũte na ũmanyi.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Methali 14
Nthimo 14
mstari ni wa 7.
mũthĩanĩ wa 7.
Soma.
Nthimo 14 mũthĩa wa 7. Maandĩko measya ta ũũ: lika vala Va mundu mutumanu na ndukona kwake ilomo syĩ ũmanyi.
Katika Kiingereza inasema hivi: stay away from fools because they can't teach you anything. Kaa mbali na watu wajinga, kwa sababu mtu mjinga hatakufundisha kitu chochote.
Ikala vaasa na mundu utena ũmanyi nundu mundu utena ũmanyi ndakaũmanyĩsya kindu ona kiva.
Kwani mtu mjinga anajua?
Mundu mutumanu ni wisi.
Kuna nini mtu mjinga anaweza fundisha mtu?
Ni chau mundu mutumanu utonya ũmanyĩsya mundu?
Na utajuaje kwamba mtu ni mjinga?
Na ũkamanya ata kana mundu ni mutumanu?
Kitu cha kwanza,
Undu wa mbee,
kuna wale wanaosema hakuna Mungu.
ve ala masyaa kana pati kuti Ngai,
Na Biblia inasema kwa hao ambao wanasema hakuna Mungu
na maandĩko measya kana kwa ala makasya kũi Ngai
ni mjinga.
kana nĩ ndia.
Kwa sababu Biblia inasema mjinga anasema katika moyo wake kwamba hakuna Mungu.
Nundu maandĩko masya ndia yasya ngoonĩ yayo pai kũi Ngai.
Kwa lugha nyingine tunaweza sema
Kwa kĩthyomo kĩngĩ nĩtũtonya kwasya
kama mtu ana hekima itokaye ama inayotokana na neno la Mungu,
etha mundu ndena ũmanyi ũla umaa ndetoni ya Ngai,
kwa tunaweza kusema kwa rahisi ni mpumbavu.
nĩtũtonya kwasya kwa ũvũthũ nĩ ndia.
Kwa sababu unaposikia mtu
Nundu ĩla weew'a mũndũ
akiongea akidharau kwamba ni kama hakuna Mungu
akinena aivũthĩĩsya kana tita kwĩ Ngai
ama neno la Mungu si la kweli.
kana ndeto ya Ngai tita yaw'o.
Kuna rafiki yangu siku moja aliniambia,
Ve munana wakwa mũthenya ũmwe wambĩie
anaitwa Willy.
etawa Wili
Sitasema ni wa wapi
na ndiweta nĩ wava
kwa sababu tuko online.
nũndũ twĩ kĩseve.
Akasema siku moja akaniambia,
Ambĩie mũthenya ũmwe atĩ
sisi Wakristo ni wajinga
ithyĩ Akilisto ti atumanu
kwa sababu tunakubaliana na hii Biblia.
nũndũ nĩtwĩtĩkĩlanaa na ndeto
Na akasema hii Biblia ni kitabu
nasya Mbivilia ĩno nĩ yaandĩkiwe nĩ asungu na matũete nĩ kenda twĩkalae
iliandikwa na wazungu wakatuletea ili tukae na amani, watu wasije wakauana.
andũ maikaminanae.
Na nikamuuliza, kwa hivyo unamaanisha hii kitabu si ya Mungu?
Namũkũlya kwoou yasya ĩno ti ndeto ya Ngai.
Akaniambia hii ni kitabu na iliandikwa na wazungu.
Ambĩa yĩno ĩvuku na yaandĩkiwe na asungu.
Na nikamwambia, kwa hivyo ukubaliani maneno ambayo yako ndani?
Amũkũlya kwoou mwĩtĩkĩlana na ndeto ila syĩ nthĩnĩ wa ĩvuku?
Akaniambia maneno ni maneno tu yaliandikwa na wazungu.
Ambĩa ndeto no ndeto tu syaandĩkiwe na asungu.
Na nikamuuliza, kwa hivyo unamaanisha hakuna Mungu?
Namũkũlya kwoou yasya kũti Ngai?
Akaniambia mimi sikusema hakuna Mungu.
Naambĩa nye ndinasya kana kũi Ngai.
Na nikamwambia, na kama unakubaliana na mimi kwamba kuna Mungu,
Na namwĩa etha nũĩtĩkĩlana nakwa kana kwĩ Ngai,
hii Biblia ni neno lake.
Mbivilia ĩno nĩ ndeto yake,
Hii si kitabu ya wazungu.
ĩĩ ti ĩvuku ya asungu, ĩno nĩ ndeto ya Ngai.
Hii ni neno la Mungu. Na nikamwambia ni mjinga tu anayesema katika moyo wake
Namwĩa no ndia ĩla yasya ngoonĩ yayo kana kũti Ngai.
kwamba hakuna Mungu. Akaniambia mimi sikusema hivyo.
Ambĩa nye ndinasya ũu.
Nikamwambia unapokataa kwamba Biblia si neno la Mungu,
Namwĩa no kũlea kana Mbivilia ti ndeto ya Ngai,
hii ni kumaanisha kwamba hakuna Mungu.
ũũ nĩ kwasya kana kũti Ngai.
Na tukaachana na yeye.
Na tatiana nĩ nake.
Juzi nilimpata mahali akiwa amelewa, yaani ameisha kabisa.
Ĩso nĩnamwĩthĩa nake e mũlevi athelete vyũ.
Siku wakati huo alikuwa na biashara, mambo ya biashara
Ĩvinda yu aĩ mũkũni wa viasala, Maundu ma biasara na kiliko cha
Akili ikamwondokea ya kuvalia kama mtu aliye na heshima,
na ekite ta mundu ute,
akavalia kama mtu ambaye hajaenda shule,
aekite ta mundu utathi sukulu,
yaani ameisha kabisa, kwa sababu alikataa maneno yaliyo katika Biblia,
ye muthelu piu, nundu niwaleile ndeto ila
akasema ni maneno ya mzungu.
asya ni ndeto sya
Wacha nikwambie rafiki yangu, tumesaidika kwa sababu ya hili neno.
eka niutavye munana nitutethekete kwondu wa ndeto
Tuko vile tulivyo kwa sababu ya neno hili.
tuilye undu tiilye nundu wa ndeto
Walioikubali hili neno, hao ndio wenye hekima.
ala metikilile asu nimo menoma
Utakaposhinda na wao, utakuwa mwenye hekima.
waikalanya namo ukethiwa wi mui
Utakapowakataa, utakuwa mjinga, kwa sababu utakataa hekima.
ila wi malea ukethiwa wi mutuma nundu wa leo
Hekima inatokeana na neno la Mungu.
umanyi umanawa na ndeto ya
Unapoendelea kukaa maisha unayokaa, elewa ya kwamba kuna Mungu, na huyo Mungu ndiye msaada wetu.
waendeea kwikala manya kana kwĩ Ngai na Ngai usu ni wote
Huyo ndiye anayetuangalia, huyo ndiye anayetusaidia, huyo ndiye anayetufanya vile tulivyo.
we usu ni wotusiasi usu ni wotutethasya we ni wotutwita undu tuilye kwondu wa ou
Kwa hivyo yule unayeshinda naye, hakikisha ya kwamba anakubaliana na neno la Mungu.
ula wikalanasya nake ikithya kana niwitikilana na ndeto ya Ngai.
Hii ndio sababu neno limetufundisha
Ii nicio gitumi maandiko matumanyisya
kwamba tushinde na wenye hekima.
kana nitwikalanye na meo uampondi yakwa yiva
Pointi yangu ilikuwa hapa: mkimbie aliye mpumbavu.
asikia mundu mutumani
Usikae na mtu mpumbavu, kwa sababu hana cha kukufundisha,
ndukekalanye na ndia nundu ndena undu wa kumanyisya
hana neno la hekima ndani yake.
tena ndeto yomanyi nthini wake
Na upumbavu unatokana na mtu kutokubaliana na neno hili.
no tumani umanawa na mundu kulea kwitikilana na ndeto
Anayekubaliana na neno hili atakuwa mwenye hekima.
ula witikilana na ndeto akethiwa nomani.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu natai undu ungi ni uu
Jambo lingine ni hili: usifanye urafiki
ndukethiwe na ũnyanya
na mtu ambaye anakasirika haraka.
na mundu uthataa mituki.
Usiwe rafiki ya mtu anayekasirika haraka.
Ndukethiwe na ũnyanya na mundu uthataa mituki.
Sasa angalia marafiki zako wale unaoshinda na wao.
Yukwasisya anyanya maku ala wikalanasya namo.
Kwa nini tunasema hivi?
Niki twasita uu?
Methali 22
Nthimo 22
24,
muthia wa 24.
22, 24.
Maandiko measya ta uu: ndukatume ndũũ na ũla ũthataa, na ndũkaendany'e na mũndũ ũthilĩkaa.
Hebu nikuulize, mimi najua hapa kuna mtu ambaye ni rafiki ya mtu anayekasirika.
Eka nĩũkũlye, nĩnĩsĩ vaa ve mũndũ ne mũnyanya wa mũndũ ũthataa mĩtũkĩ?
Biblia inasema nini?
Ndeto yasya ata?
Sio maneno yangu, sio mafundisho yangu ambayo nimeandaa.
Ti ndeto syakwa, ti momanyĩsyo makwa nũmani, nĩ Mbivilia yĩũneena ũu.
Ni Biblia inazungumza. Inasema usiwe rafiki ya mtu anayekasirika haraka.
Kana ndũkatume ndũũ na mũndũ ũthataa mĩtũkĩ.
Hivyo ndivyo imesema.
Ĩĩ, ũu nĩw'o ndeto yasya.
Hebu irudie tena. 22, 24.
Nthimo 24 na mũthĩa wa 24. Ndũkatume ndũũ na ũla ũthataa, na ndũkaendany'e na mũndũ ũthilĩkaa.
Kiingereza inasema don't make friends with quick-tempered people or spend time with those who are bad tempered.
Usiwe rafiki ya mtu aliye mtu wa hasira,
Ndũkatume ndũũ na mũndũ ũthataa,
ama kutembea na mtu ambaye anakasirika kwa haraka.
kana kũendany'a na mũndũ ũthilĩkaa kwa mĩtũkĩ.
Unajua, mtu anayekasirika haraka
Nĩwĩsĩ mũndũ ũthataa mĩtũkĩ
ni rahisi sana kukuingiza katika shida.
no mĩtũkĩ kũũlikya thĩna amina kũthata.
Akikasirika anafanya mambo bila kuangalia.
Ekaa maũndũ ateũkũlya.
Usitembee na yeye, usifanye urafiki na yeye.
Ndũkaendany'e nake, ndũkethe na ũnyanya nake.
Wapendwa, tunakubaliana?
Endwa nĩtwĩtĩkĩlana
Na hii ina maana ya kwamba
na ũũ nĩ kwasya atĩ
wakati tulipookoka,
kana yĩla twatangiiwe
hiyo hasira tuliondolewa.
kana ũthatu ũsu nĩtaveteiwe,
Haufai kuwa mtu wa hasira kwa sababu Mungu alikuokoa kutokana na mambo kama haya.
ndwaĩle kwĩtha mũndũ wa kũthata nũndũ Ngai nĩwotangie kumana na maũndũ ta asu.
Usiwe mtu wa hasira, uwe mtu wa kufurahi.
Ndũkethe mũndũ wa kũthata, ĩtha mũndũ wa kũtana.
Hata kama mambo ni mabaya, endelea na kufurahi.
Ũnekwe maũndũ no mathũku, endeea na kũtana.
Kuna watu wengine wameokoka wakakosa mbingu kwa sababu ya hasira.
Vena andũ angĩ atangie makakosetu nũndũ wa ũthatu.
Hata kuna wengine nilisikia mtu alikuwa ametuma message kwa redio ya Citizen leo.
Ona ve angĩ ane pe mũndũ ĩtũmĩte message nthĩnĩ wa radio.
Mimi hupenda kusikia mambo vile yalivyo.
Nĩnendaa kwĩw'a ũndũ maũndũ matilyĩ.
Unajua watu wengine tumejifanya kwamba hatutaki kusikia redio, tumeokoka, hatutaki kusoma magazeti, hatutaki kuangalia mitandao kwa sababu tumeokoka.
Nĩwĩsĩ andũ angĩ twĩtie kana tĩ atangie tũtendaa kwĩw'a radio.
Utaelewa vile dunia ilivyo kama utajifanya kwamba wewe ni mjinga.
Andũ kama mũndũ nthĩ yĩilye ethĩwa ndũkenda kũmanya.
Na ujue ya kwamba katika Biblia
Noimanya nthĩnĩ wa ndeto
inazungumzia juu ya nyakati za mwisho.
nthĩ
Angalii TV ama usomi mambo vile mambo yanavyofanyika, utajua kutoka wapi.
etha ndũisye radio, etha ndũsiasya ũndũ maũndũ maendee, ũkamanya kumana na kyaũ.
Nilisikia huyo rafiki, huyo mtu ambaye alikuwa ametuma message
Nĩwie mũndũ ũsu eandĩkĩte message asya atĩ aĩ mũtangie,
akasema ya kwamba alikuwa ameokoka, lakini kukatokea jambo akakasirika, akaachana na wokovu, akaacha kanisa kwa sababu ya hasira.
ĩndĩ kwaumĩla na athata ataanĩsya na aeka kanisa nũndũ wa ũthatu na akũlya
Akauliza, natakiwa nifanye nini?
naĩlwe nĩ kwĩka ata.
Hasira inaweza kufanya ukose kitu.
Ũthatu nũtonya ũtuma ũkosa kĩndũ.
Unajua, sisi sasa tumeambiwa tungojee Yesu siku atakaporudi,
Nĩwĩsĩ nĩtweeiwe nĩtweteele Yesu kũvika mũthenya ũla wĩũka, na tuendee na kũmweteela Yesu.
na tunaendelea na kumngojea Yesu. Hakuna kitu kitatokea katikati tuache kumngojea Yesu.
Vai kĩndũ kyaĩle kumĩla vaa kĩkatuma tũeka kũmweteela Yesu.
Lakini watu wa hasira, kunaweza tokea kitu aseme hiyo kanisa sitaenda tena,
Ĩndĩ andũ ma kũthata nĩmatonya kumĩla kĩndũ. Akasya kanisa ũsu nĩtwatanĩsya,
huyo mtu sitampenda hata milele.
akasya mũndũ ũsu nĩkamwenda tene, na nĩwĩsĩ maandĩko measya atĩ
Na unajua Biblia inasema anayechukia ndugu yake
na ũla ũmenaa mwana-a-inyia
anahesabiwa kama muuaji,
atalawa ta mũaani,
na hakuna muuaji aliye na nafasi
na vati mũaani wĩna kĩanda nthĩnĩ wa ũsumbĩ wetu.
katika ufalme wa mbingu. Rafiki yangu, kwa sababu ya hasira, wengi wetu wamekosa.
Mũnyanyawa kwondũ wa ũthatu, aingĩ maitũ nĩmakosa nũndũ wa ũthatu.
Kwa sababu ya hasira, amevunja urafiki tu ambaye walikuwa msaada kwake.
Nĩwaanangie ũnyanya na andũ ala maĩ ũtethyo kwake.
Akasema, kaeni nami nitakaa.
Akamea ekalai nakwa ngekala.
Hao ni wale watu ambao wanaweza kumsaidia,
Asu nĩ andũ ala matonya ũmũtethya,
lakini amewaondoa katika moyo wake.
ĩndĩ nĩwamavetie thayũnĩ wake.
Kama
Kana ve mũndũ, etha ve mũndũ
kuna mtu ambaye umemuondoa katika moyo wako,
wamũvetie thayũnĩ wake,
na sio wale ambao tumesoma hapa.
na ti ala tamasoma vaa.
By the way, Biblia Kukaa na mtu.
Na ve kĩvathũkany'o kya kwĩkala na mũndũ.
Biblia inatufundisha kwamba tupende kila mtu.
Maandĩko metũmanyĩsya kana nĩtwende kĩla mũndũ.
Kwa nini tuwapende?
Nĩkĩ tũmende?
Si kwa sababu wametutendea mazuri,
Ti kwĩtha nĩmatwĩkaa nesa,
si kwa sababu ni watu wazuri, lakini ni kwa sababu moja tu: Mungu alitupenda wakati tulikuwa wabaya, wakati tulikuwa waovu.
ti kwĩtha nĩ andũ aseo, ĩndĩ nĩ kwondũ wa kĩtumi kĩmwe. Ngai nĩwatwendie yĩla twaĩ andũ athũku, yĩla twaĩ athũku.
Hakuangalia maovu yetu, hakuangalia vile tulivyokuwa.
Ndaasisye ũthũku waku, ndaasisye ũndũ twailye, asya ũkai.
Alituambia njooni. Huo upendo wa Mungu ndio unatakiwa uwe ndani yetu, na kisha tuendelee katika safari hii, tuweze kutii sheria za Mungu, kwamba tusikae mtu aliyempumbavu,
Wendo ũyũ wa Ngai nĩw'o waĩle kwĩtha nthĩnĩ witũ, na tũkĩendeea kyalonĩ kĩĩ twĩanĩsye mĩao ya Ngai, kana tũikethĩwa na kĩkalo na mũndũ tũikaendany'e namo
tusitembee na wao walio watu wa hasira, tusiende na wao, kwa sababu hasira ni mbaya.
andũ makũthata, tũikaendany'e namo, nũndũ ũthatu nĩ mũthũku.
Haleluya!
Haleluya.
Rafiki ni yule
Mũnyanya nĩ ũla
wakati mmoja
ĩvinda yĩmwe
mimi anaweza kukasirisha
ũtonya kũthatya
hata wakati unayosikia mambo ni mabaya,
onela ũkwĩw'a maũndũ ta mathũku,
anaweza kukasirisha tu.
no ũtonya kũthatya.
Hebu tusome katika kifungu hicho cha 27 Methali
Nthimo 27 mũthĩa wa 6.
mstari wa 6. Inasema nini?
Maandĩko measya ta ũũ, Nthimo 27 mũthĩa wa 6: Maũkite ma mũnyanya nĩ ma kĩthito, ĩndĩ mona mo mumunyo nĩ ma mũmaitha nĩ maingĩ.
The slap of a friend can be trusted to help you, but the kisses of an enemy are nothing but lies. Mrudie hiyo tena.
Mũthĩa ũsu nĩngũsyokea yĩngĩ. Maũkite ma mũnyanya nĩ ma kĩthito, ĩndĩ momumunyo ma mũmaitha nĩ maingĩ.
Rafiki anaweza kuchapa kofi,
Mũnyanya nũtonya kũkũna ĩkovi,
lakini kwa kukusaidia.
ĩndĩ ya kũũtethya.
Sijui kama mtu anaweza kuona umefanya ama umeenda njia isiyofaa, alafu anakuchapa kofi na kuambia hiyo sio njia,
Ndisi kana we nũtonya kuona mũndũ wendete na nzĩa ĩtaĩlĩte akaũkũna ĩkovi na aikwĩa wendete ũndũ kũtaĩlĩte,
na ukubaliane na yeye na uendelee kukaa na yeye.
na ũkĩtĩkĩlana nake na ũkĩendeea na kwĩkalany'a nake.
Lakini unapokubaliana na yeye katika hali hiyo,
Ĩndĩ weetĩkĩlana nake ũndũnĩ ta ũsu, akethĩwa ewa aũtethya.
atakuwa amekusaidia. Kuna yule anayeonyesha kwamba anakupenda,
Ve ũla wonanasya kana nũkwendete,
lakini hatakusaidia wakati unapoenda kando ya neno la Mungu.
ĩndĩ ndakaũtethya. Ĩla wendete ũte na ndeto ya Ngai,
Wakati mambo yanapoenda vibaya,
yĩla maũndũ maendete nai,
ataendelea na kukuambia mambo yako sawa.
akaendewa aikwĩa maũndũ no maseo.
Kwa hivyo rafiki yako wakati mwingine anaweza ukaona anakukosea,
Kwoou mũnyanya waku nũtonya kwona mavinda angĩ ko nĩũkũvĩtĩsya,
lakini anataka akusaidie.
ĩndĩ atenda kũũtethya.
Huyo pia ni rafiki, kwa sababu atakuwa amekusaidia.
Ũsu no mũnyanya, nũndũ akethĩwa ũtethetye.
Rafiki wa kiungu
Mũnyanya wa ũngainĩ
anaweza kuwa msaada mkubwa.
Nũtonya ĩtha e ũtethyo mũnene.
Rafiki wako yaani rafiki wa kiroho kama wewe
Mũnyanya wa kĩveva taku
anaweza kukusaidia zaidi.
nũtonya kũtethya mũno.
Unajua tuna watu wanapenda watu kule nje zaidi ya wale waliookoka.
Nĩwĩsĩ kwĩna andũ mendete andũ kũya nza mũno mbee wa ala atangĩĩe.
Kuna watu wanapenda watu wasiokoka kuliko wale ambao wameokoka.
Ve andũ mendete andũ ala mate atangĩĩe mbee wa ala atangĩĩe.
Hata wengine wanaongea, anasema afadhali hao wasiokoka kuliko hao wameokoka.
Ona angĩ nĩmeneenasya makasya kavaa asu mate atangĩĩe kwĩ ala matangĩĩe.
Anakwambia mtu aliyeokoka hawezi kukusaidia.
Akasya mũndũ mũtangĩĩe ona ndaũtethya.
Nataka kusema huo ni uongo na ni uongo wa shetani,
Nĩenda ũkĩ ũsu nĩ ũvũngũ na nĩ ũvũngũ wa Satani.
kwa sababu rafiki anayemjua Mungu ndiye atakayekuwa wa msaada sana kwako,
Nũndũ mũnyanya ũla ũmwĩsĩ Ngai nĩwoketha e wotethyo mũno kwaku,
kwa sababu atakukataza kwenda kinyume na Mungu.
nũndũ akaũvata kũthi kĩnyume na kwenda kwa Ngai,
Atakushauri kuendelea katika mambo yaliyo sawa mbele za Mungu.
akaũtaa kwenda nthĩnĩ wa maũndũ ala maĩlĩte mbee wa Ngai.
Lakini rafiki asiyemjua Mungu
Ĩndĩ mũnyanya ũtamwĩsĩ Ngai
atakushauri kwenda kwa waganga,
akaũtaa kũthi kwawe,
atakushauri kwenda kwa waombezi,
akaũtaa kũthi kwavo,
atakusaidia. Utafikiria kwamba anakusaidia,
akasũanĩa kwa wa ũtethya
kumbe akusaidii.
kaenda ũtethasya,
Utafikiria kwamba anakupenda,
ũkasũanĩa tokwendete
kumbe upendo wake si wa msaada kwako.
kai wendo wake ti wotethyo kwaku.
Afadhali rafiki anayemjua Mungu,
Kavaa mũnyanya ũla ũmwĩsĩ Ngai,
afadhali huyo rafiki wako wa kiroho.
kavaa mũnyanya ũsu waku wa kĩveva.
Unajua siku hizi mambo yamechafuka
Nĩwĩsĩ matukũ aa maũndũ nĩ manangĩku
na mambo yamekuwa mengi.
na maũndũ nĩ maingĩvĩte.
Unaweza kufikiria mtu ni rafiki yako
Ũtonya ũsũanĩa mũndũ ta mũnyanya
na ni mtu ambaye asiyemjua Mungu, na aone njia ambayo anaweza kupata faida
na nĩ mũndũ ũtamwĩsĩ Ngai, na atona nzĩa ũtonya ũkwata ũtandĩthyo na atiũthoosya
na akuuze ili aweze kupata faida, sababu ni rafiki asiyemjua Mungu.
nekenda akwata ũtandĩthyo, nũndũ nĩ mũnyanya ũtamwĩsĩ Ngai.
Mtu asiyejua Mungu anaweza akakuuza.
Mũndũ ũtamwĩsĩ Ngai nĩ ũkũthoosya.
Mtu asiyemjua Mungu hana ushauri wa kiungu.
Mũndũ ũtamwĩsĩ Ngai ndena ũtao wa Ngai.
Kwa hivyo ni afadhali rafiki anayemjua Mungu.
Ũu nĩ kavaa mũnyanya wĩmwĩsĩ Ngai.
Katika hicho kifungu mstari wa 9,
Thĩinĩ wa kĩlungu kũ mũthea wa kenda,
soma mstari wa 9.
mũthea wa kenda wĩasya ta ũũ: Mauta na syĩndũ ila inyungaa nesa matanĩthasya ngoo, no ta ũu mũyo wa mũnyanyae wa mũndũ ũla umaa ũtaonĩ wa ngoo.
The sweet smell of perfume and the oil is pleasant, and so is good advice from a friend. Mũnyanyae wa mũndũ,
Rafiki wa mtu,
mambo anayoyafanya
maũndũ alomeka
ni kutoka katika moyo wake,
mauma ngoonĩ yake, tio maũndũ ma vanza.
sio mambo ya hapo. Pendana na rafiki anayefanya mambo kutoka katika moyo wake.
Endana na mũnyanya ũla wĩkaa maũndũ kuma ngoonĩ yake.
Siku ingine tulienda kwa jamaa mwingine,
Mũthenya ũngĩ twaendie kwa mũndũ ũmwe ũngĩ,
kuna ndugu alikuwa ameokoka,
vaĩ mwana-a-asa waĩ mũtangĩĩe,
lakini walikuwa kuna mahali kulikuwa hakuendi sawa sawa.
na weethĩa ve maũndũ mataendete nesa.
Huyo jamaa akaambia huyo ndugu,
Mwana ũsu eea mwana-a-asa ũsu
wewe ni mtu mbaya sana,
kana we wĩ mũndũ mũthũku mũno,
na nimechukua muda mrefu kukuelewa
na nĩnĩkuĩte ĩvinda yĩasa ndiũmanya ndiũsoma,
kwa sababu ulikuwa unajificha kanisani.
nũndũ weethithio kanisani.
Na akasema,
Na asya,
wewe unaniangalia kama mtu mbaya,
We wimbona ta mundu muthuku
kwa kuangalia vile ninavyovaa
kwa kusisya undu nikite
na kuangalia sura yangu.
na kusisya mumbile wakwa. Na Saulo aina mwanake wetawa Jonathani.
Kukatokea ugomvi katikati ya Daudi na Jonathan.
Wethi wanakulea kueleana katikati wa Daviti, katikati wa Daviti na Saulo.
Na Sauli. Saulo alitaka kuua David.
Saulo ethi wakenda kuwa Daviti.
Na ujue David ni rafiki wa kijana wa Saulo.
Na wima na kana Daviti na Jonathani maindu.
Na hapa Saulo ameamua kuua rafiki wa kijana wake.
Na wa Saulo enda kumuua Daviti munana wake.
Hao wajamaa walikuwa na urafiki wa kweli.
Anake ama ina unana wago.
Na kuna kitu kinatambua ya kwamba walikuwa wanamjua Mungu.
Na undu kuonania kana ni mamwisi Ngai.
Kwa sababu wakati mmoja waliweka ahadi kwa jina la Mungu aliye hai.
Nundu ibinda limwe nimepitianiye kwa syitwa ya Ngai ula withayo.
Na tukasema ya kwamba tutaendelea na kuwa na urafiki.
Maasya kana tukethia watu ya nani.
Basi Daudi alipotambua ya kwamba Sauli anatafuta kumuua,
Ila Daviti wamanyie kana Saulo emantha kumuua.
akakimbia kwa kijana wake, rafiki yake Jonathan.
Aenda kwa mwana kwa munana yake mwana cha Saulo kila kwa Jonathani.
Akauliza Jonathan,
Amukulia Jonathani.
mimi nilifanya nini ndio baba yako atamani kuniua?
Yeni vititi vichonya. Nekendele watu endewe kumua.
Anatafuta sasa kuniua.
Yemana kukumbua.
Jonathan akamwambia, hiyo haitawezekana,
Jonathani amwia undu sulukatomeka.
kwa sababu itakapotokea jambo kama hilo
Nundu ila undu wa muthemba usu ukaumila.
nitakwambia kitambo.
Ngakumanyithya tene.
Daudi akamwambia, baba yako anajua kwamba wewe unanipenda, kwa hivyo atakujulisha kwamba anataka kuniua.
Daviti amwia ati, ithe waku ni wisi kana we numbendete. Kwoou ndakaũmanyĩthya kana enda kumbũa.
Kwa hivyo itakuwa ni ngumu kwako kutambua kwamba baba yako anatafuta kuniua.
Kwoou ketha yĩ vinya kana ithe waku enda kumbũa.
Basi kwa sababu ya urafiki akamwambia, nitafanya lolote niwezalo
Ĩndĩ kwondũ wona amwĩa ngamantha kwa nzĩa syonthe
kwamba nimelinda maisha yako ili baba yangu asikuue.
nzũvĩe thayũ waku nĩkendethe wakwa ndakakũwae.
Na hivyo ndivyo alivyofanya.
Na ũu now'o weekie.
Kulikuwa na siku ambapo kulikuwa na karamu fulani,
Nweethĩwa kwĩna mboka mũthenya ũmwe kwethĩwa na mboka.
na akamwambia katika ile karamu,
Na amwĩa nthĩnĩ wa mboka ĩsu
wakati itakapoanza,
yĩla ĩkambĩlĩlya ĩwĩthi kwĩvitha
nenda ukajifiche, usikae kwenye kiti chako. Na wakati atakapoangalia
ndũkaikalĩle kĩvĩla kyaku. Ĩla wĩsisya
aone kwenye kiti chako kimekaa bila mtu,
noethĩe kĩvĩla kyaku kĩtĩkalĩlwe.
na akijiuliza, nitakwambia uliniomba ruhusa
Ndakũlya ngamwĩa ũmbĩtisye mwana
uende uone jamii yenu, kwa sababu kuna jambo linafanyika huko.
wendo ũkone andũ ma mũsyĩ wenu nũndũ ve ũndũ ũendee kwenu.
Basi hivyo likafanyika hivyo.
Ĩndĩ kwekĩka ta ũu Daviti athi kwĩvitha.
Daudi akaenda akajificha. Saulo akaanza sherehe.
Saulo ambĩlĩlya mboka.
Siku ya kwanza hakutambua, akanyamaza.
Mũthenya wa mbee ndaamanya ndakilya.
Siku ya pili Sauli akaangalia, akaona kiti cha Daudi hakina mtu.
Mũthenya wa kelĩ Saulo asisya kĩvĩla kya Daviti nethĩa kĩtĩkalĩlwe.
Akauliza Jonathan, huyo kijana ako wapi?
Akũlya Jonathani mwanake ũsu eiva.
Jonathan akamwambia vile walivyoagana na Daudi.
Jonathani ethe wake ũtondũ metĩkĩlanile.
Akamwambia aliniomba ruhusa
Amwĩa nũmbĩtisye mwana
aende kwa jamii yake wafanye jambo fulani, alafu atarudi.
aende mũsyĩnĩ kwoo meke ũndũ mũna na akĩsyoka.
Mzee akakasirika,
Ĩndĩ mũtumĩa ũcio athata
akataka kuua Jonathan mtoto wake.
enda kũaa Yonathani mwana wake.
Hii inamaanisha alikuwa amepanga kuua Daudi siku hiyo.
Ũũ wĩonany'a kana
Kite kuwa Daviti muthenya ucio
Na Jonathani akakimbia.
na Jonathani asemba
Na alipokimbia akaenda akamwelezea Daudi
na asemba athi aelesya Daviti kyonthe kila kikikie
yote yale yaliyotokea, na akamwambia jifiche mahali kwenye mwamba fulani,
amwĩevithe ũkĩanĩ mũnaka
na mambo yakiendelea, nitatuma kijana na nitalenga na mishale yangu
na maũndũ maendee ngatũma mwanake na ngakima na ĩthiangi yakwa
ili nitume kijana aende anitafutie hiyo mishale mahali iko.
nĩkenda ndũme mwanake aende akamanthie maangi asu kũla maĩ.
Lakini kijana hataelewa tunachofanya.
Ĩndĩ mwanake ndakamanya kĩla tũkwĩka.
Nikimwambia iko karibu na wewe, utaelewa kwamba hakuna shida.
Namwĩa yĩ vakuvĩ naku ũkamanya kana kwĩ thĩna.
Na nikimwambia iko mbali, iko mbele yake, ujue ya kwamba kuna shida.
Na namwĩa yĩ vaaya vaasa, yĩ vau vaasa, wĩmanya kana ve thĩna.
Hivyo ndivyo walivyofanya
Ũu nĩw'o maekie
ili amwokoe rafiki yake.
nekenda vonoke mũnyanya.
Rafiki mwema anakuokoa wakati wa hatari.
Mũnyanya mũseo nũkũvonoka ĩvinda ya thĩna.
Hatangoja uingie katika shida, atatambua wakati wa shida, atakuokoa katika shida.
Ndakete lolike thĩna, akamanya ĩvinda ya thĩna, akauvonosya nthĩnĩ wa thĩna.
Angalia, Jonathani baba yake ni Sauli.
Sisya Jonathani ĩthe wake nĩ Saulo.
Sauli ndiye anayetaka kuua Daudi.
Saulo nĩwe ũkwenda kũaa Ndaviti.
Yaani Jonathani akakataa kusikia
Jonathani alea kwĩw'a
mambo ya baba yake ili aokoe rafiki yake.
maũndũ methe wake nekenda vonoke mũnyanya.
Rafiki anayemjua Mungu atakuokoa wakati wa hatari, atakuokoa wakati shida zitakapokuja.
Mũnyanya wĩsĩ Ngai akauvonosya ĩvinda ya thĩna, akauvonosya mathĩna moka.
Fanya urafiki na mtu anayemjua Mungu.
Kwoou ũnyanya wa mũndũ wĩsĩ Ngai,
Fanya urafiki na mtu anayejua neno la Mungu.
ĩla nonana na mũndũ wĩsĩ Ngai,
Neno la Mungu ndio linalotuongoza kufanya kile kinachofaa.
ndeto ya Ngai nĩyo kũtongoesya kwĩka kĩla kyaĩlĩte.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo nataka tufike hapo.
Yenda tivike vau.
Sasa umeelewa ni rafiki gani utakayekaa na yeye.
Niwamanya ni mũnyanya wa mũthemba mwaũ ũkekala na.
Na tumejua ya kwamba ukiona mtu ni mjinga, kimbia.
Na twamanya kana wona mundu ni ndia taanisya nake.
Kuna mhubiri mwingine alikuwa anaongea,
Ve mutavany'a ũngĩ waneenaa
aliongea juzi tu wakati tulikuwa na consecration ya presiding bishop wetu.
ve anenie yo. Ila tunaina kyathĩ kya bishop
Mimi sikuwa nakumbuka haya maandiko.
nyende nalilikana ndeto isu.
Kuna mambo alipeana, na moja katika yale mambo alipeana,
Ve maundu unanenganie na umwe kati wa maundu ala unanenganie.
alisema ukiona mtu mjinga kimbia.
Asya wona mundu mutumanu sema.
Unajua mtu mjinga anaweza kukuingiza katika hatari
Niwisi mundu mutumanu nutonya ukulisya thina.
kwa sababu anafanya mambo na ujinga.
Nundu ekaa maundu vate na ũmanyi.
Fanya rafiki na mtu anayemjua Mungu.
Itha na ũnyanya na mundu mwisi Ngai.
Fanya rafiki na mtu aliye na neno la Mungu.
Itha na ũnyanya na mundu wina ndeto ya Ngai.
Huyo ndiye atakayekusaidia.
Usu niwe wikutethya.
Kuna wakati mambo yanakuwa magumu,
Ve mavinda a maundu methaa mena vinya.
unahitaji rafiki wa kukushauri,
Wendaa mũnyanya wa ũkũtaa.
na rafiki yake atakushauri vile alivyo,
Na mũnyanyae waku akautaa o ũndũ ũilye.
kwa sababu kama hamjui Mungu atakushauri. Na unaona vile economy iko ngumu siku hizi.
Ũtaendete vaasa. Na nĩwe nũndũ maũndũ ma uchumi mailye.
Hatuna pesa ya kulewa, hatuna pesa ya sarakasi na pesa ya kwenda kwa waganga, hatuna
Twĩna mbesa sya kũthi kũnyw'a, kũthi kũndũ na kũndũ.
pesa. Tuliyo nayo ni ya kusomesha watoto wetu, ni ya kupatia watu wetu chakula, ni ya kufanya maendeleo kwetu, ni za kufanya biashara kwetu, sio pesa za kufanya sherehe tu, starehe.
Mbesa ila syĩvo nĩ sya kũsomethya syana, nĩ sya kũnenga andũ maitũ lĩu, nĩ sya kwĩka maendeeo kwitũ, sya kũkũna viasala kwitũ, ti mbesa sya kwĩka starehe tu.
Siku hizi hakuna starehe.
Matukũ aa kwĩna starehe.
Siku hizi ni kufanya mambo ya maana,
Matukũ aa nĩ kwĩka maũndũ ma mũvaka.
sio kwenda kukaa kwa vikao tu.
Ti kũthi kwĩkala ũsyĩkalonĩ.
Wakati mwingine miaka iliyopita Miaka zamani, miaka 20 na kitu iliyopita,
Mavinda angi miaka yina kwitina yavitie
hata kama miaka nini hivyo,
ata miaka 30 na kusyokete
kuna rafiki wetu alikuwa mfanyakazi wa veterinary.
ape munana waitu wa muiti wa indo
Alikuwa wa kutoka huko Kangundo, mahali kunaitwa Mbiuni huko.
aumite Kangundo na Kumbioni
Alisema tutengeneze kampani moja,
asya nitwithiwe na ngwatanĩo ĩmwe
na akasema ameipa jina,
na asya nĩ ũmĩnenge ĩsyĩtwa
akasema akaiita BBS.
amĩta PPS
BS.
kana PS.
BS, B ilikuwa inamaanisha body.
B ya onanasya mwĩ ya maanisha mwĩ.
B ya pili
B ya kelĩ
ilikuwa inamaanisha building.
A ya kelĩ ya maanisha kwaka
Na S ilikuwa inamaanisha society.
na S kana ya maanisha ngwatanĩo.
Kwa hivyo akatuambia tutengeneze kampuni inaitwa Body Building Society.
Tuyani tuseuvye kikundi kitawa mwi kwaka ngwatanĩo.
Sasa hiyo unajua ilikuwa inafanya nini?
Niwisi kiu kyatetha kya wia mo
Mnaenda kwa buchari,
amukathi mbute
mnanunua nyama,
muyu wa nyama
mnanunua viazi, mnatengenezewa,
muyu wa malu muise ubulwa nesa
alafu mnakutana, mnakuja kula.
indi muikoma na mwase mwake mwi na ni kila muthenya mwake mwi
Na ni kila siku, na hakuna mahali mnatengeneza pesa.
na vai vandu museuvya imbesa
Hiyo ni kampani ambayo haina maana.
isu yaikambaniete ya kuema tiyikala tuye
Hatukai ili tukule, tunakaa ili tufanye mambo.
tikala titethye maundu tethye undu wa vata
Fanya kitu cha maana. Shinda na mtu anayemjua Mungu.
ikala na mundu umwisi Ngai wona mundu mutumanu semba
Ukiona mjinga kimbia. Shinda na mtu anayeleta mambo ya ujinga.
Wakala na mundu wina maundu motumanu
Takwambia tuende kwa waganga.
akakwia muthi kwawe
Ukienda kwa waganga utaambiwa leteni pesa.
mwathi kwawe muketwa mbesa
Na ataanza kuimba ule wimbo ulikuwa naimbwa na wale wengine zamani.
na akamilile kwina wathi ula waina wanalangi tene.
Nilisikia kuna nini waganga walikuwa wanasema ngengendia ngengenge.
Kuna wimbo ambao ulikuwa unaimba na waganga ya kwamba ni mdanganya mjinga ni mdanganya mwingine.
Sababu ameona mtu amekuja,
Nundu no wona mundu oka aete thina
umeleta shida, na yeye hawezani na shida zako.
na wenda tuonana na mathina make akamanya we windia na woko kwakwa nina thina
Anajua wewe ni mjinga, umekuja kwangu niko na shida, na unaleta shida kwangu, unafikiria kwamba nitakusaidia.
na waete thina kwakwa uiswania tangutethya
Anaelewa mwanadamu hawezi kusaidia Mungu mwingine.
o ni esi nesa kana mundu ndatethya mundu ungi owe imanya usu no ndia
Kwa hivyo anajua huyu ni mjinga. Kwambia lete, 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 lete pesa.
aimwia ete mbesa aiseuvya makaa
Natengeneza makaa, anakufungia kwa karatasi,
aikovea methango
na kwa sababu wewe ni mjinga, unabebana nayo unaenda nyumbani.
na nundu wiondia wikuana na moitwa musi ekani ukulia wathi kwa mundu wa ukanengwa kindu
Hebu nikuulize, umewahi kwenda kwa mganga? Umewahi kupewa kitu? Hata kama ulienda na ukapewa kitu na umeweka nyumbani, nenda ufungue uangalie nini ni nini.
onetha ni waendie na wanengwa kindu na waiya musyi ndoka nasyo sisye ni syao
Utakuta kwamba huyo mtu ametambua. Ukiona huyo mtu amekuja, huyo ni mjinga.
nukethia kana mundu usu ni wamanyie wona mundu atuka kwaka mundu usu ni ndia
Ukiona wajinga wakimbie,
wona andu atumanu makie
asije akakushauri kwa ujinga.
ndakautae na utumanu.
Bwana Yesu asifiwe.
Twi Yesu nataiwe tungame ithyonthe
Hebu tusimame sote. Tafuta ni nani utakayekaa na yeye.
mantha nu ulokekala nake
Tafuta rafiki wa kweli.
mantha munana waw'o
Tumejua marafiki wa kweli.
nitwamanya anana maw'o
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana,
ukilya moko maku iulu wi mwiye
nipe rafiki anayefaa, nipe rafiki anayefaa, aliye na neno lako, atakaye
nenge anana mailite nenge anana mailite ula wina ndeto yaku
Ũla ũkatonya kũndethya na nzĩa ĩla yaĩlĩte
Njia inayofaa, asije akanipoteza wakati wa mahitaji, kwa sababu kuna wakati utahitaji rafiki
watikambasye ĩvinda ya vata nũndũ ve ĩvinda ũkenda mũnyanya
na atakushauri vile alivyo,
na akautaa o tondũ we ũilyĩ
kile anachojua ndicho atakachokuambia,
ĩla wĩsĩ nokyo wĩkũtavya
kile anachoamini katika moyo wake ndicho atakachokushauri.
ĩla ũĩkĩaa ngoonĩ yake nĩkyo ũkaũtaa ĩndĩ mũnyanya waw'o
Lakini rafiki wa kweli atakushauri kutoka katika kilindi cha moyo.
akautaa kuma ngoonĩ yake
Mwambie Bwana, nipe rafiki anayefaa.
iya mũmbe Ngai aũnenge mũnyanya ũla waĩlĩte
Rafiki wa kwanza akiwa ni Yesu,
na mũnyanya wa mbee Yesu
ndiye uliyemkaribisha katika maisha yako.
ũla wamũthokisye thayũnĩ waku
Huyo ndiye rafiki atakaye kushauri siku zote, aliye na ushauri wa kweli, aliye na ushauri unayofaa, yule ambaye hatakupoteza.
ũsu nĩwe mũnyanya ũkaũtaa ũla wĩ na ũtao wa ũla wĩ na ũtao waĩlĩte ũla